Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti kanda ya Pwani ndo huyo ambayo anaingia katika, kama ambavyo unaona watu wanajiandaa kumpokea, kama ambavyo unashuhudia idadi kubwa zaidi ya watu ambayo inashuhudiwa hivi sasa, na wengi wakimpokea na taratibu nyingine zikiendelea kuchukua nafasi yake, akipokelewa pia na mwenyekiti wa mkoa wa Iringa.
Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Karibu sana.
Hii inakuonyesha uhalisia wa kazi ambayo, lakini pia mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma. Tunasubiri tuone nini hasa ambacho kitazungumzwa katika hiki ambacho kinaendelea katika eneo hili. Huyo ni mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Aikaeli Mbowe. Nini ama tamko gani ambalo atalitoa linabaki kuwa ni maswali kwa siku hii ya leo, na tunasubiri kuona tamko gani hasa moja kwa moja ambalo atalitoa.
Asante sana DJ.
Na sasa nafasi ya wasema chochote.
Asante sana DJ. People! Naomba tuketi sasa.
Na wananchi sasa wakiwa wanaketi moja kwa moja tayari kwa kusubiri utaratibu ambao utakaokuwa, na sasa tusubiri ratiba ambayo inaendelea.
Naomba tuketi. Tunakwenda kuanza ratiba yetu na tuko nje ya muda. Naomba tufungue shughuli yetu ya leo kwa dua, na namuomba Sheikh Kadogo akaribie kwa kutufungulia kwa dua. Karibu Sheikh Kadogo.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma anta khairur raziqin. Ee Mwenyezi Mungu, tupe nguvu na hikima, tupe na busara katika mkutano wetu huu, utujalie hikima ya kuweza kusikiliza na utujalie nguvu ya kuanza salama na kumaliza salama. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana. No hate, no fear. Sasa tutasimama tuimbe nyimbo yetu ile ya CHADEMA. DJ utatuongoza. Baada ya hapo utaendelea na hatua nyingine kwa mujibu wa ratiba yetu. Karibu DJ ni makamanda kwa ajili ya nyimbo yetu ya chama. Asante sana.
People! No hate! Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA.
Na panaidi mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa. CHADEMA ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Na panaidi mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa. CHADEMA ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Na panaidi mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa.
Aya katiba,
Haya ya katiba,
aya katiba,
haya ya katiba, haya haya katiba, haya haya katiba.
katiba mpya, nakupenda sana, nzuri sana, katiba mpya, nakupenda sana, nzuri sana, Tunataka tume huru, tunataka tume huru,
Tume huru, tume huru, tume huru, tume huru,
tunataka tume huru,
tume huru, tume huru,
tunataka tume huru,
tume huru, tume huru.
Asante sana DJ, naomba tukae. Asante sana DJ. Peoples, no hate. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Kanda ya Pwani Sheikh Kadogo, viongozi wa mikoa mliopo, wajumbe wa Baraza Kuu na mkutano mkuu mliopo, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbele yako ni wanachama wa CHADEMA kutoka makundi mbalimbali.
Wenye viti wa mikoa wa CHADEMA ambao kwa idadi yao na kwa umoja wao wana jambo lao siku ya leo. Wenye viti wa mikoa wana jambo lao siku ya leo, na ndio wametusababisha sisi wote tuwasindikize siku ya leo kuwasikiliza wana jambo gani juu ya mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Na kwa sababu ya muda nitakwenda kwa haraka haraka kidogo kwenye utambulisho wa makundi haya. Tuna baadhi ya viongozi ambao ni wajumbe wa baraza kuu na wajumbe wa mkutano mkuu wako hapa, naomba wasimame na wapunge mkono. Walioko nje na walioko ndani, naomba msimame na mpunge mkono. Asanteni sana. Asanteni sana. Tunao wanachama wa CHADEMA pamoja na viongozi wa huko chini wa kata, matawi, misingi wako hapa pia. Tunaomba wanyoshe mikono na wasimame wapunge mikono watusalimie. Asante sana. Lakini kipekee Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, tunaye mwenyeji wetu hapa ambaye ni kiongozi wa kata hii ya Mikocheni, ambapo ni hapa tulipo. Yuko hapa high table, amekaa upande wa kushoto kwako, na tutampa nafasi asimame na yeye awapungie mkono. Asante sana. Peoples. Sasa kwa sababu ya muda na kwenda haraka haraka, tuna makundi mengi, lakini naomba niwakaribishe mwakilishi mmoja wa wenye viti wa CHADEMA wa wilaya waliopo hapa na wasiokuwepo hapa, ambao wako na sisi kimoyo lakini na kimwili kwenye tukio la leo. Kwa hiyo kwa niaba yao nitamkaribisha Mheshimiwa Mathayo Tolongei atusalimie kwa niaba yao. Wakati huo anajiandaa katibu wa mkoa wa Pwani kwa niaba ya makatibu ambao wapo hapa na hawapo hapa lakini wako nasi katika tukio la leo. Na waomba mwambatane mtusalimie kwa niaba.
Imani itakulinda mpaka kufa.
Asante sana DJ. Karibu kamanda.
Asante. Peoples. Nashukuru sana Mheshimiwa Daniel Naftari, Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na viongozi wenzetu, itifaki imezingatiwa. Sasa mimi sina maneno mengi, sina maneno mengi sana. Nimeamka hapa kwa kuwakilisha viongozi wenzangu wa wilaya. Sisi ni wajumbe wa Baraza Kuu, ni wajumbe wa mkutano mkuu, ni wajumbe wa matukio ambayo yanakuja kwenye uchaguzi wa chama, na mimi nawakilisha viongozi wenzangu wa kanda ya Pwani na wenye viti wote katika Tanzania nzima kwenye ngazi ya wilaya. Sisi tumekuja kwa jambo moja, tumekuja kusindikiza viongozi wetu wa mkoa. Kuna jambo ambalo wamekuja leo kufanya hapa, na sisi wote ni wajumbe wa Baraza Kuu. Kwa niaba wenye viti wote tumekuja kuwasindikiza, na wao wenyewe watakuja kusema nini wamekuja kufanya hapa. Mimi sina uwezo wa kuzungumza hayo. Kwa hiyo kwa niaba wenye viti wenzangu tumekuja kuwasindikiza viongozi wenzetu wa mkoa, wana jambo lao tutasikiliza hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Na kwa niaba ya makatibu wa wilaya na majimbo, Mheshimiwa Elizabeth, naomba katibu wa Ilala, naomba salamu dakika moja.
Makamanda Peoples. Mheshimiwa ameita mmoja, lakini tumekuja wawili kwa sababu katika kanda nzima ya Pwani makatibu wanawake kwenye chama tuko wawili tu, na ni mimi na mwenzangu. Baada ya kusema hayo, Tunawashukuru wote mliofika katika event hii ya kuwasindikiza viongozi wa mikoa na makatibu, wenye viti na makatibu, na sisi tuko pamoja nao. Asanteni.
Makamanda peoples, no hate, wanawake. Baada ya kusalimia, kama alivyoeleza mwenzangu, sisi ndo makatibu wa kike peke yake kwenye mkoa wa Pwani, kwenye kanda nzima ya Pwani, na tuko hapa kuwasindikiza wenye viti wetu wa mkoa kwa shughuli iliyotuleta leo. Kwa pamoja tunaomba tutulie na tusikilize jambo ambalo wamekuja kutueleza wenzetu. Peoples!
Peoples. Asante sana. Sasa kwa niaba ya makatibu wa mikoa ambao wapo hapa na ambao hawajafika pia, kaka yangu Mbalase, katibu wa mkoa wa Pwani, karibu useme neno na utoe salamu zako.
Makamanda Peoples, Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa pamoja na ujumbe wako, wajumbe wa Baraza Kuu na Mkutano Mkuu pamoja na wanachama wengine, nafasi hii tumeipata baada ya kusikia wenye viti wana jambo lao, na sisi makatibu tukajiunganisha kwa pamoja kwamba tuwasindikize na kuweza kumfikishia ujumbe mwenyekiti kwamba anaweza kadhani ujumbe huo ni wa watu wachache na akaa na msimamo tofauti, lakini kumbe kuna kundi kubwa nyuma yake. Tumeona kwa miaka yote 20 chama chetu kimekuwa imara, tumekuwa na uongozi uliokuwa stable, chama hakikuweza kuyumba katika mapito magumu tuliyopita. Tumepita katika udikteta, tumepita katika kipindi ambacho watu waliokuwa wanavuruga chama walipandikizwa ndani ya chama, lakini bado chama kikapenya kwa uongozi wa Mheshimiwa Mbowe. Kwa hekima za Mheshimiwa Mbowe amesaidia chama kutulia kwa wakati wote huo. Mpaka sasa hivi unakiona chama hiki ni kikubwa mno. Wakati alikipata chama hiki kikiwa kidogo, ambacho kilikuwa kidogo hata kuliko NCCR na vyama vingine vilivyokuwa vikubwa kwa wakati huo. Leo kila mmoja anatamani kuingia ndani ya CHADEMA, lakini wakati ule ilikuwa hakuna mtu anayetamani, kwa sababu kilikuwa ni chama ambacho ni kidogo. Hata ilipokuwa nagombea urais kilikuwa ni chama ambacho hakina mvuto, na ni kiongozi ambaye hana ubinafsi. 2005 aligombea urais wa nchi, 2010 akamwachia Dr. Slaa, 2015 akamwachia Lowassa, 2020 akamwachia Tundu Lissu. Kwa nini tumkatae mtu wa namna hii? Tunapoyaona hayo ndio maana tunasema Mheshimiwa Mbowe, tunaomba ujumbe unaowaona mwenye vitu anakuleta kwako, naomba usisite kukubali. Utaumiza watu wengi ukigeuka na kwa kinyume na maombi haya. Asante sana.
Asante sana, makofi mengi kwa katibu wa mkoa wa Pwani ambaye amewasilisha salamu zake kwa niaba ya makatibu wa mikoa ambao wako na sisi kimoyo moyo, lakini pia waliopo na sisi kimwili leo, siku ya leo. Asante sana Mbalase. Peoples, peoples. Kama nilivyosema tunakwenda haraka haraka. Sasa tuna makundi muhimu ndani ya chama, ambapo tuna makundi ya wanawake, wazee na vijana ambao wapo kwenye jumuiko hili. Kwa hiyo kwa dakika mbili mbili ama 1.5 niwaombe na nyie mtoe salamu zenu. Sasa nitaanza na kundi la vijana. Kundi la vijana lina mwakilishi wake kutoka kwenye kundi hili. Karibu. Karibu kamanda, utoe salamu kwa niaba ya vijana walioko hapa.
Mbele ya Mungu CHADEMA nitakulinda mpaka kufa.
Makamanda peoples, no hate, no fear. Kwa kweli natamani ningepewa dakika 100, lakini kwa dakika hizi mbili acha niache ujumbe kwa mwenyekiti wetu. Mimi namuita baba yetu. Kwa majina naitwa Faizi Idi, nimekuja kumwakilisha mwenyekiti wangu Bavicha Mheshimiwa Juma Magwede.
Mwenyekiti wangu, baba yangu, kwa sababu niko peke yangu na kuita baba yangu, misheni bado haijakamilika. Na kwa misukosuko ambayo tumeipata katika chama chetu, naweza nikasema umepata misukosuko mikubwa kuliko ya chama chetu. Hivyo bado tunakuhitaji baba. Lakini ujumbe wa pili, sisi vijana wa kanda ya Pwani tunasema tunajidai na chama chetu kwa sababu yako baba yetu, mwenyekiti wetu. Wengine wanafaa, ila wewe unafaa zaidi. Naamini katika jumbe hizi mbili mwenyekiti wetu hautotuangusha vijana. Mitano tena kwa mwenyekiti wetu. Asanteni. Makamanda peoples.
Asante sana. Asante sana kamanda. Kamanda anasema mission haijakamilika. Mmemsikia eh? Anasema mission haijafanyaje? Mission haijafanyaje? Hatubadilishi jenerali wa vita katikati ya mapambano, sio? Kwa sababu hajachoka, sio? Sio mimi, amesema kamanda. Sasa nimkaribishe mwakilishi wa wazee wa CHADEMA walioko hapa na ambao pia wako nje lakini wengine hawajafika. Katibu wa wazee wa CHADEMA Kinondoni.
Naahidi mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa.
Katibu wa wazee wa CHADEMA Kinondoni, Mzee Pasco.
Makamanda Peoples, wazee, wazee, kwa jina naitwa Erasmus Pascali Mtoni, ni katibu BAZECHA mkoa wa Kinondoni wenye majimbo mawili, Kinondoni na Kawe. Kwa hakika ninataka kusema na mwenyekiti kwa niaba ya wazee waliomo hapa ndani na wazee wa mkoa wa Kinondoni na wengine wote jimbo kanda ya Pwani. Nasema hivi, katika misukosuko hakuna mahali kiongozi yoyote yule nchi hii aliyepitia mapitio magumu kama wewe. Kwa hali hiyo, kama iko ajenda ya kukutaka jambo lolote kukuomba, tunakuomba usilikatae. Sisi tuko nyuma yako na tunakuhakikishia kwamba usije ukafika mahali ukasema hapa nimefika. Bado hatujakamilisha mpaka hatua ya mwisho ifikie. Ikifika hapo una haki ya kusema hapana. Lakini kwa sasa hivi usisubutu kusumbuka na hizo pilipili zenye kuwawasha watu wanaozitafuna huko ambao sio CHADEMA. Tuko pamoja na wewe. Asante sana.
Makamanda Peoples, mimi namsindikiza na dua ya wazee. Ya Rabbana nifana bima lam tana, Rabbi alina radhiyan fahuna, Rabbi wafikuna wa wafikuna arana, katadhi karana fida karama, wadhukulu kuli halalam daima, akila bilila min karuyu, ikitabi nasi fi shifa, ahla likilami au lafa, innama sabi wa sabi, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana wazee wangu. Asante sana wazee wangu. Peoples. People. Mmeona wazee wa CHADEMA? Mmewaona? Asante sana. Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Rose kwa niaba ya wanawake walioko hapa na ambao wako nasi kimoyomoyo. Naona ameambatana na katibu wake wa BAWACHA kanda ya Pwani.
Mbele ya Mungu CHADEMA nitakulinda mpaka kufa.
Wanawake,
Chimbuko la maendeleo.
Mheshimiwa Mwenyekiti CHADEMA Taifa, waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa viongozi wa kanda, mikoa, majimbo, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nachukua fursa hii kuwapongeza viongozi, wenye viti na makatibu wa mikoa ambao mmeweza kuja kumuomba Mheshimiwa Mbowe aweze kuchukua fomu ya kugombea tena nafasi ya. Sisi wanawake tunaungana na nyie katika kuendelea kumsihi Mheshimiwa Mwenyekiti aweze kukubali ombi hili la kuchukua fomu ya kugombea nafasi hii ya mwenyekiti CHADEMA Taifa. Tunazo sababu ni kwa nini tunamuomba akubali ombi hili. Moja, uimara wake na misimamo yake isiyoyumba ambayo imewezesha chama hiki kufika hapa kilipo. Mpigeni makofi tafadhali. Mheshimiwa Mbowe amepita nyakati ngumu, hasa kile kipindi cha Rais Magufuli. Alijitoa kwa kiwango cha kujimaliza. Amepita nyakati ngumu, lakini hakuwahi kuyumba katika misimamo yake. Mpigeni makofi tafadhali. Kwa uongozi wa Mheshimiwa Mbowe zaidi ya miaka 20 chama hiki kimekuwa na mafanikio makubwa. Hivyo basi tunaona umuhimu wa yeye kuongoza tena kwa miaka 5. Nikisema mwamba semeni 5 tena. Mwamba, mwamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, BAWACHA wanawake wa CHADEMA tutakuchangia fomu shilingi 1,500,000. Tutakuchukulia fomu, tunakuomba usikatae mheshimiwa.